Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na kusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Glory Mnene. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa neema na kibali cha kukaa mbele zake kwa ajili ya kuyasikia maneno machache tukijifunza tena kwa utukufu wa Bwana. Basi kabla hatujajifunza maneno ya Mungu, naomba tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru. Wewe ni Mungu uliyetupa neema ya siku ya leo. Asante kwa kibali, asante kwa nguvu, asante kwa amani na uzima. Tuko tena mbele zako Bwana kuyasikia maneno yako na kukaribisha Roho Mtakatifu uanze pamoja nasi, utusaidie, utuwezeshe na kutupigania. Neno hili likapate kuwa ni ngao kwetu na mwanga kwetu, kutuongoza katika maisha yetu yote. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Basi neno tulilonalo jioni ya leo ni nguvu ya neema. Hebu tuiangalie nguvu ya neema. Neema ni nini? Tunaposema nguvu ya neema, neema ni nini? Neema ni upendeleo ambao mtu hupewa na Mungu. Neema ni upendeleo ambao mtu hupewa na Mungu. Uziangalie faida za neema. Ziko faida za neema. Neema ya kwanza huleta wokovu. Neema huleta wokovu. Kitabu kile cha Waefeso 2 mstari wa 8. Tuangalie kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikuonekana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Narudia tena, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Tunaposema faida za neema, neema inaleta wokovu. Hatukuokolewa kwa nafsi zetu wenyewe, tuliokolewa kwa neema ya Mungu. Tuliokolewa kwa neema ya Mungu. Lakini pia neema ina nguvu ya kubadilisha maisha. Neema ina nguvu ya kubadilisha maisha. Tuangalie kitabu kile cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 9 na wa 10. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nazidi sana kufanya kazi kupita wowote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Huyu ni Paulo akiwa akisema na Wakorinto. Kumbe neema ya Mungu inaweza kumwezesha mtu, inaweza kubadilisha mtu, inaweza kubadilisha maisha. Neema inapokuwa juu ya mtu, neema inapokaa juu ya mtu, inabadilisha maisha, inaleta muonekano mwingine ambao si wa kawaida. Na ndio maana Paulo alikuwa anaonekana ni muuaji. Kabla hajaitwa Paulo alikuwa akiitwa Sauli. Alilitesa kanisa la Mungu, aliliudhi kanisa la Mungu, lakini Mungu akamtokea, Yesu akamtokea akasema naye. Lakini tunaona jinsi ambavyo Paulo anasema si yeye hata sasa, bali ni ile neema ambayo iko juu yake, ambayo Mungu aliachilia juu yake. Neema ikambadilisha, neema ikamfanya mtu mwingine, ikamfanya kuwa mtumishi mkubwa, ikamfanya kuwa mitume, ingawa yeye anasema ya kwamba si mitume katikati ya mitume, kwa sababu aliliudhi kanisa la Mungu. Lakini baada ya neema akabadilishwa, akawa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba neema inaweza kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Neema inaweza kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango ule wa 33 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema, na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Musa alipata neema mbele za Bwana. Musa alipata neema mbele za Mungu. Wakati Mungu anamtuma Musa aende awatoe wana wa Israeli, Musa alikuwa akihojiana na Mungu akimwambia, angalia, unaniambia niende, lakini haujaniambia niende na nani. Narudia tena, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, na kujua jina lako, nawe umepata neema. Bwana Yesu asifiwe.
Ukipata neema unajulikana. Neema inakutambulisha. Neema ina uwezo wa kutambulisha kazi yako. Neema ina uwezo wa kutambulisha biashara yako. Neema ina uwezo wa kukutambulisha kwenye mazingira ambayo haiwezekani, lakini neema ikakutambulisha. Neema ikakupa kibali. Neema ikakupa jina. Neema ikakufanya ukawa mtu wa tofauti, ambaye tofauti na vile ambavyo ulikuwa unaonekana mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie tena kitabu cha Mwanzo. Tuangalie Mwanzo mlango ule wa 6 mstari wa 7 na wa 8. Neema 6, Mwanzo 6 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimemfanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, maana Mungu alighadhibika alipouona uovu uliokuwa ukiendelea, alipoona mabaya alipokuwa akiendelea, lakini Mungu akaghadhibika ndani yake, akasema nitamfutilia mbali mwanadamu ambaye mimi nimemfanya. Lakini katikati ya wale wanadamu Nuhu akapata neema. Nuhu akapata neema. Kwa hiyo ukipata neema ya Mungu, kuna namna ambavyo unatengwa, kuna namna ambavyo unatofautishwa, kuna namna ambavyo hauwi wa kawaida. Kwa hiyo neema inapokaa juu ya mtu inamfanya mtu kutofautishwa, inamfanya mtu kutengwa, inamfanya mtu kupata kibali zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena kitabu kile cha Luka. Tuangalie kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 28 hadi wa 30. Luka 1:28 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia tena kwa habari ya Mariamu wakati Yesu anakwenda kupita katika mazingira ya kuzaliwa kupitia tumbo la Mariamu. Tunaona Mariamu alipata neema kwa Mungu. Tunaona malaika alitumwa kwa Mariamu. Alipofika kwa Mariamu akaipeleka salamu, lakini Mariamu alishangaa akisema, salamu hii ni ya namna gani? Lakini malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema, kwa maana umepata neema. Akasema kwamba akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kwa hiyo neema inapokuwa juu ya mtu, Mungu anatembea pamoja naye, Mungu anamtofautisha, anamtambulisha. Lakini mstari wa 29 akasema, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Umepata neema kwa Mungu. Tunapopata neema machoni pa Mungu, tunapopata neema mbele za watu, tunatofautishwa, tunapata kibali, tunakuwa si wale ambao tulikuwa tunatazamwa kwa mazingira yale ya kawaida, kwa mtazamo ule ambao tulionekana kwao. Lakini neema inapokuwa juu ya mtu, tunabadilishiwa historia, tunabadilishiwa ile lugha ambayo ilikuwa inatamkwa juu yetu. Yamkini tulikuwa tunaonekana ni maskini, tulikuwa tunaonekana ni watu wasiofaa, lakini neema inapokaa juu ya mtu inakutambulisha, inakufanya kuwa mtu wa tofauti, inakufanya kuwa mtu wa ajabu ambaye Mungu amekujua. Mungu alipomtambulisha Musa alilijua jina lake, na ndiyo maana akamwambia kwamba usiogope, kwa sababu ninalijua jina lako, nawe umepata neema machoni pangu, nawe umepata neema. Kwa hiyo tunapoenda kuiomba neema ya Mungu, tuamini ya kwamba neema inapokuwa juu ya mtu inambadilishia mtu maisha, inambadilishia mtu historia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia kitu kingine, jinsi ya kuichochea neema. Neema haiwezi kuwa tu juu ya mtu pasipo kuichochea. Unaweza ukawa na neema, lakini neema inapochochewa, kuna vitu vikubwa vinaendelea kukaa juu ya mtu, kuna mambo makubwa yanaendelea kukaa juu ya mtu. Unatakiwa kuichochea neema ambayo Mungu ameiachilia kwako, ambayo Mungu ameituma kwako, ili iweze kuongezeka. Na neema inapoongezeka, inayatenda mambo makubwa zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kuichochea neema. Yako mambo manne ambayo tunaweza kuyaangalia jioni ya leo. Jinsi ya kuichochea neema. Jambo la kwanza, kutambua na kuikubali neema iliyoko juu yako. Kutambua ya kwamba mimi ni nani, lakini pia neema iliyoko juu yangu ni ya namna gani.
Neema iliyoko juu yako mtazamaji unayenitazama sasa ni ya namna gani? Lazima utambue ya kwamba neema iliyoko juu yako ni ya namna gani ili uweze kuichochea. Na unapoichochea sasa, ili uweze kufanya mabadiliko, ili uweze kuleta historia tofauti na namna ulivyokuwa unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Waefeso. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema. Neema ipo juu ya kila mmoja. Kila mmoja amepewa neema kwa namna ambavyo Kristo alikusudia. Paulo anatuambia lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mmoja alipewa neema. Kwa hiyo usione kwamba mtu anatembea ukasema huyu ana neema. Ana neema, lakini nachokifundisha jioni ya leo ni namna ya kuichochea hiyo neema ambayo Mungu aliachilia kwako, Kristo aliachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 na wa 7. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 na wa 7 anasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee neema. Kwa hiyo tunapaswa kuichochea neema ambayo Kristo Yesu aliachilia kwetu. Tunakumbushwa kuichochea neema. Anasema karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo kila mtu ana neema, kila mtu amepewa neema, lakini tunapaswa kuichochea neema ili tuweze kuwa na nguvu na pia uoga uweze kuondoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena namna ya kuichochea neema sehemu ya pili. Tunaichochea neema kwa namna gani? Tumeona ya kwanza ni kutambua neema iliyoko juu yako. Lakini tuangalie ya pili ni kitu gani? Kupitia maarifa ya neno la Mungu. Tujifunze kuyasoma maneno ya Mungu. Tujifunze kumjifunza Mungu. Unapojifunza neno la Mungu, unapolisoma neno la Mungu, neema inaongezeka juu yako. Neema inaongezeka juu ya maisha yako unapolisoma neno la Mungu. Hebu tumwangalie mtumishi wa Mungu Yeremia anatuambia nini? Tumwangalie Yeremia anatufundisha nini jioni ya leo. Yeremia mlango ule wa 15 mstari wa 16. Yeremia 15 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, ee Bwana Mungu wa majeshi. Anasema maneno yake yalionekana akayala, kwa maana ya kwamba alikuwa analisoma neno la Mungu, alikuwa analitafakari neno la Mungu. Anasema maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu. Unapolisoma neno la Mungu, neema inapoongezeka, furaha inaongezeka kwenye nafsi ya mtu, furaha inaongezeka kwenye maisha ya mtu. Unapolisoma neno la Mungu linatupa maarifa, linatupa namna ya kuingia na kutoka. Na ndio maana Yeremia akasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, ee Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kulisoma neno la Mungu ili tuweze kuiongeza neema, tuweze kuizidisha neema juu ya maisha yetu, na hii neema iweze kutupa furaha, na hii neema iweze kutupa amani, na hii neema iweze kutupa kibali, itutambulishe kwa viwango vya tofauti, itutambulishe kwa namna ya ajabu. Neema ikikaa juu ya mtu, hautakuwa wa kawaida, mtu wa Mungu, hautabaki kama ulivyokuwa. Neema ikiongezeka kwako, kuna vitu vinaongezeka, maisha yanabadilika, uchumi wako unabadilika, hata kile ambacho kilikuwa kinaonekana kidhaifu kwako kinabadilika tena, kwa sababu neema inapoongezeka inaachilia mabadiliko ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 16. La Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuhimizwa ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Neno la Kristo na likae kwa wingi. Neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yetu, linatupa kuongezeka neema, linatupa kuzidi kwa neema ya kwake, inaendelea kukaa juu yetu. Na ndio maana akasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana kwa kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo tunapoendelea kulisoma neno la Mungu, neema inaongezeka kwetu, neema inazidi kwetu. Lakini neema inapozidi, kuna kuonyana, kuna kufundishana, kuna kuimba kwa furaha, kuna kuimba nyimbo za tenzi, kuna kumtukuza Mungu. Kwa hiyo neema inapokuwa juu yetu, watu wa Mungu, ni lazima kuongezeka kwa furaha ndani yetu. Ni lazima tufurahie na kuimba, lakini zaidi kuonyana, kuelekezana katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuiombe neema ya Mungu iweze kuwa juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Hosea. Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kulisoma neno la Mungu. Hosea anatukumbusha tena, tunapoacha kujifunza na kulisoma neno la Mungu, Mungu anasema atatukataa. Mungu anatukataa. Tulisome neno la Mungu ili neema iongezeke kwetu. Na ndio maana akasema tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapolisoma neno la Mungu tunapata maarifa, tunajua namna gani tunapaswa kuenenda, tunajua namna gani ya kukaa mbele za Mungu, tunajua namna gani ya kukaa kwenye familia zetu, tunajua ni namna gani tunapaswa kutembea na kusudi la Mungu. Neema inapokaa juu ya mtu inatengeneza mazingira ya tofauti na vile ambavyo tulikuwa watu wa Mungu. Lazima tuiombe neema ya Mungu iongezeke kwetu. Na ndio maana Hosea akasema tumeangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu tumekataa neema ya Mungu, tumekataa neno la Mungu, tumekataa sheria ya Mungu. Kwa hiyo tunapolisoma neno la Mungu tunapata maarifa, na maarifa yanapoongezeka kwetu tunapata neema, na neema inapokuwa kwetu tunabadilishiwa historia, tunabadilishiwa maisha, tunakuwa watofauti. Hatuwezi kuwa kama tulivyokuwa mwanzo, lazima tuwe watofauti kwa sababu neema imekaa kwetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo lingine tunaloweza kujifunza jioni ya leo jinsi ya kuichochea neema ni kuwa na bidii. Tumejifunza kutambua neema iliyoko juu yetu, lakini tumejifunza kupitia maarifa ya kulisoma neno la Mungu, lakini tunakwenda kwenye sehemu nyingine ya tatu ya kuwa na bidii. Bidii. Mtu mvivu hawezi kuidhihirisha neema. Neema inadhihirishwa na mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, anafanya vitu kwa bidii. Bidii inapokuwa juu ya mtu, neema inaongezeka, neema inazidi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia uvivu ni adui wa neema. Mtu mvivu ni adui wa neema. Mtu mvivu hawezi kuambatana na neema. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Paulo kwa Wakorinto. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Kufanya kazi kwa bidii. Paulo anasema alizidi sana kufanya kazi. Ile bidii ikaendeleza neema, ikaachilia neema juu yake iliyo kubwa. Na ndio maana akasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Paulo alizidi kufanya kazi.
Pamoja na kwamba alikuwa anajihisi kwamba yeye ni muovu, yeye ni mharibifu, lakini baada ya Yesu kukutana naye akaiachilia neema kwake, alizidi sana kufanya kazi ili neema izidi kwake, ili neema iongezeke. Na ndio maana akasema ya kwamba bali ni neema ya Mungu pamoja na mimi. Neema ilimtambulisha, neema ilimfanya kuwa wa tofauti. Alionekana ni muuaji, lakini kwa neema ya Mungu akawa ni mtu mwema, mwenye kuifanya kazi ya Mungu, mwenye kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, bidii inasababisha neema iweze kuongezeka juu ya maisha yako. Lakini pia bidii ina nafasi kubwa sana katika kuichochea neema. Bidii ina nafasi kubwa sana. Tunafanya kazi, tunafanya biashara. Utamkuta mfanya biashara amelala mpaka saa 2. Bidii yake iko wapi? Neema inawezaje kuongezeka pale? Ni lazima mfanya biashara tujifunze na kujizoeza kuamka mapema asubuhi na mapema, ili kutafuta, ili kuonekana, ili kufanya kile ambacho Mungu amekupa, ili uweze kupata kipato, lakini pia neema iweze kuongezeka kwako. Bidii inaweza kuchochea neema juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili mlango ule wa 6 mstari wa kwanza. Tusome mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, na tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Tusiipokee neema ya Mungu bure, kwa maana bidii inasababisha kuonekana kwa huu mstari wa pili. Na ndio maana akasema, kwa maana asema wakati uliyekubalika nalikusikia. Kumbe neema inapokuwa juu ya mtu, tunapomuomba Mungu tunasikiwa tena, tunapata kibali kwake, tunapata kibali kwake, tunapata nguvu kwake, tunapata kuheshimishwa kwake, tunapata kukubalika kwake, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya bidii ambayo tumeionyesha. Na ndio maana akasema siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa, na tazama siku ya wokovu ndio sasa. Neema inapozidi sana, neema inapokuwa juu yetu sana, tunapata kibali, tunapata nguvu, tunapata kutambulishwa. Na ndio maana Paulo akasema tusiichezee neema ya Mungu, tusiipokee bure. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Jambo la nne, jinsi ya kuichochea neema ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Watu wa Mungu tujifunze kunyenyekea. Kanisa la Mungu tujifunze kunyenyekea. Unyenyekevu unapokuwa juu ya mtu, unaruhusu neema kuongezeka, unasababisha neema iweze kuongezeka. Unyenyekevu na neema vinaambatana, kama tulivyoona kwenye bidii na neema vinaambatana. Sasa unyenyekevu nao unaambatana na neema. Hatuwezi kufunuliwa neema zaidi pasipokuwa na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha unyenyekevu kinapokuwa juu ya mtu kinasababisha neema kuongezeka, kinasababisha neema kuzidi. Kiwango chako cha unyenyekevu, kama hakuna unyenyekevu, kiburi kikawa kimetawala, neema haiwezi kujidhihirisha, neema haiwezi kuzidi kwako. Kwa hiyo unyenyekevu unasababisha neema kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kile kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 21. Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu. Kristo alinyenyekea, Kilichosababisha kunyenyekea ni ili ampate mwanadamu, ni ili anipate mimi na wewe ambaye tulizaliwa katika dhambi, ambaye tuliishi katika dhambi. Kwa hiyo Kristo alinyenyekea, na ndiyo maana Paulo kwa Galatia anasema siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kristo alikufa bure ili atupate, ili atuokoe. Alikubali kunyenyekea, alikubali kupigwa, alikubali kutemewa mate, alikubali kuvuliwa nguo, ili tu atukomboe sisi wanadamu, ili tu neema izidi kwake, neema iongezeke kwake, kwa maana ya kwamba alionyesha unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Hapa anasema na vijana, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Tujifunge unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Unyenyekevu unaambatana na neema. Tunapofanya unyenyekevu, tunapokuwa na unyenyekevu, unyenyekevu unasababisha neema kuongezeka kwenye maisha yetu. Unyenyekevu unasababisha kutupa kibali. Kwa hiyo tunapokuwa na unyenyekevu, Mungu anasema atatupa neema. Vijana wajifunze kunyenyekea ili kwamba kiburi kisiwe juu yao. Kiburi kinapokuwa juu ya mtu, neema inaondoka, neema inapungua. Na neema inapopungua kwa mtu, anakosa kibali. Neema inapopungua kwa mtu, anakosa nguvu. Neema inapopungua kwa mtu, inakosekana heshima. Na ndio maana akasema huwachukia. Yeye anasema ya kwamba huwapa wanyenyekevu neema, lakini anawapinga wenye kiburi, anawakataa wenye kiburi. Kwa hiyo ukiwa na kiburi, Mungu hawezi kuwa sehemu yako. Anasema tuwe na unyenyekevu ili neema izidi, ili neema iongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena mstari huu wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Tunapaswa kujifunga unyenyekevu, tunapaswa kujifunza unyenyekevu. Unyenyekevu kumpenda Mungu, unyenyekevu wa kupendana sisi kwa sisi, unyenyekevu wa kuifanya kazi ya Mungu, unyenyekevu katika kuheshimiana. Na ndio maana akasema anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapojifunza unyenyekevu, neema inaongezeka juu ya maisha yetu. Tuangalie kitabu cha Yakobo tunapoenda kumalizia. Tuangalie waraka wa Yakobo mlango wa 4. Waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wajikuzao, wanaojiinua, wanaojihesabia haki, wanaosema kama si mimi asingefika hapa, kama si mimi asingefanikiwa hapa, kama si mimi asingepona. Hapana, Mungu anasema ya kwamba huwapinga wajiinuao, wajikuzao, lakini wanyenyekevu wanapewa neema. Hebu tujifunze kunyenyekea jioni ya leo. Kijana ambaye Biblia inakutaja mahali hapa, hebu jifunze kunyenyekea ili Mungu aachilie neema kwako, ili Mungu aachilie kibali kwako, ili Mungu aachilie nguvu kwako, ili Mungu aachilie heshima ya tofauti juu ya maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa neno lake ambalo ametupa jioni ya leo. Ikiwa unanifuatilia, naomba tujifunze juu ya neema, tujifunze jinsi ambavyo tunapaswa kuichochea neema iendelee kukaa juu ya maisha yetu. Mungu alibariki neno lake na Mungu akubariki kwa kunifuatilia na kuendelea kunisikiliza. Amen.